يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا
Kujadili mambo ambayo yanagusa jamii zetu, yanagusa taifa letu. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mufti, naomba uniruhusu nieleze ule utaratibu ambao kwamba tutakuwa tunaenda nao katika shughuli yetu hii kuanzia hivi sasa mpaka pale atakapotufikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara baada ya kusoma ya kueleza utaratibu huu, kitendo kitakachofuata kwanza ni dua ya ufunguzi, ambayo dua hii itasomwa na shekhe wetu Sheikh Khamis Ali Khamis. Na mara baada ya dua hii ya ufunguzi, insha Allah Taala, tutachukua fursa kwa heshima na taadhima ya kuweza kumkaribisha na kumuomba Mheshimiwa Naibu Mufti aweze kukaribisha wewe Mheshimiwa Mufti, ambapo utazungumza machache yanayohusiana na kikao chetu hichi cha mashehe wanaotoka wilaya zetu zote nne za Pemba, na baadaye pia uweze kutufungulia rasmi mkutano wetu huu. Mara baada ya kufunguliwa mkutano wetu huu, leo hii tutakuwa na wazungumzaji wawili. Mtoa mada wa kwanza atakuwa ni Mheshimiwa Mahmudu Musa, Naibu Mufti Zanzibar, na mara atakapomaliza kuwasilisha mada hii atafuata pia Sheikh Othman Mohamed Saleh ambaye atawasilisha mada yake ya pili. Tukimaliza kuwasilishwa kwa mada hizi, nafasi itakuwa ni ninyi waalikwa na washiriki wa mkutano huu kuweza kuzichangia, kuweza kutoa muono wenu, mawazo yenu na fikra zenu juu ya yale ambayo kwamba yatakuwa yamezungumzwa. Zoezi hili la kuendesha michangio hiyo na mijadala hiyo litasimamiwa na kuendeshwa na Mheshimiwa afisa mdhamini Mheshimiwa Omar Khamis Juma. Baada ya kumaliza kikao hichi itabidi kitoe maazimio. Baada ya maazimio hayo, kitendo kitakachofuata itakuwa ni dua ya ufungaji ambayo itatolewa na msaidizi katibu wa Mufti Pemba Sheikh Abdurrahman Abdullah Naaman. Baada ya hayo, naomba bila ya kupoteza wakati nimkaribishe Sheikh Khamis Ali Khamis ili atupe dua ya ufunguzi ili kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe salama na mafanikio katika mkutano wetu huu. Sheikh Khamis, tafadhali.
Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu ala sayyidina Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wahidina wafiqna ila alhaq wa ila tariqin mustaqim. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'al marhum. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'al marhum. Allahumma alif qulubana wa baina qulubi ikhwanina. Allahumma alif qulubana wa baina qulubi ikhwanina. Allahumma sahhil lana muradina. Allahumma sahhil lana muradina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillah.
Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuziunganisha nyoyo zetu na kuweza kutupeleka kule ambako tunatarajia kwamba tuweze kufika. Baada ya hayo, kwa heshima na taadhima, naomba nichukue fursa hii kuweza kumkaribisha Mheshimiwa Naibu Mufti Sheikh Mahmudu Musa aweze kuchukua fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa Mufti azungumze kutokana na hadhara hii ili na baadaye tufungulie mkutano huu. Mheshimiwa Naibu Mufti, tafadhali.
Mheshimiwa Afisa Mdhamini, Ofisi ya Rais, Wizara ya Katiba na Sheria na Utawala Bora, Mheshimiwa Msaidizi katibu wa Mufti, Masheikh na maimamu na wageni waalikwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuwafikisha kukutana kwa mara nyingine tena na kuweza kulitekeleza lile ambalo tumelikusudia, ambalo tumeliandaa kwa muda mrefu sana, kukutana pamoja ili kuchangia mawazo kwa yale ambayo yamo ndani ya jamii yetu na tukayahisi kwamba yanaenda kinyume na sheria ya Kiislamu au na mwongozo wa Kiislamu. Kwa hivyo hatuna budi kumshukuru Allah kutuwezesha hilo. Kubwa ilikuwa ni kumkaribisha Mheshimiwa Mufti atupe nasaha zake na kutufungulia mkutano wetu huu. Lakini kabla ya hapo, ningependa nieleze machache tu. Mnakumbuka ndani ya kipindi hichi cha miaka miwili, yani kuanzia mwaka 2015 na huu mwaka tulio 2016, tumekuwa tukikutana mara kwa mara kwa ajili ya kuelekezana, kukumbushana kama Allah anavyotutaka. Fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kwa hivyo tumekuwa tukikumbushana mara kwa mara, tukielekezana yale yanayotukabili pamoja na yaliyo katika jamii zetu, ili mazuri tuweze kuyafanya na yaliyo mabaya tuweze kuyaepuka. Lengo kuu ni hilo. Sasa katika kikao chetu cha leo, insha Allah, Sheikh atatuelekeza nini kinachotukabili na wengine tutachangia kidogo kidogo, kisha tutamalizia kwa michango ya jumla, ili mwisho wake tuondoke na kitu ambacho tukakifanyie kazi. Sijui mmenielewa. Mwisho wake tuondoke na kitu ambacho kitatuwezesha au kitatusaidia kuweza kukifanyia kazi na tukapata manufaa katika jamii yetu. Na hayo tutaweza kuyafikia bila wasiwasi wowote, kwa vile sote tunaamini kwamba Allah ndiye muumba wetu na yeye ametuletea mwongozo, kitabu, mitume, tuige kutoka kwao na tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukifanya hivyo, basi tutakuwa tumeokoka duniani na akhera. Tutaokoka duniani kwa kupata maisha mazuri hapa duniani na tutapata maisha mazuri zaidi huko akhera. Baada ya kusema hayo machache, naomba nisiendelee zaidi, nimkaribishe Mheshimiwa Mufti kwa heshima na taadhima atupe nasaha zake katika mazungumzo yetu haya ya leo. Falyatafadhal mashkuran.
Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala rasuli mustafa wa ala alihi wa sahbihi kiram shurafa. Amma ba'd, Mheshimiwa Naibu Mufti Sheikh Mahmud bin Sawadi, Mheshimiwa Ofisa Mdhamini wa Katiba, Sheria na Utawala Bora, Mheshimiwa Omar Sheikh Omar Ali Sheikh Omar Khamis, Mheshimiwa Sheikh Abdurrahman, naibu katibu wa Mufti ofisi ya Pemba, ofisi ya Mufti Pemba, Mheshimiwa Sheikh Othman bin Muhammad bin Saleh, mshauri mkuu na ofisa muongozi na ofisa na mshauri wa Mufti Zanzibar, waheshimiwa mashekhe watukufu ambao mmehudhuria hapa kutoka wilaya mbalimbali za Pemba. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutufikisha hapa katika hali ya salama na amani. Waheshimiwa watukufu, si mengine isipokuwa ni machache sana nataka kuelezeni, kwa sababu mambo yanaeleweka na mtu akielewa, jambo anaelewa, hahitaji kueleweshwa tena. Sisi ni wazee wenu, tunatoka ofisi ya Mufti na kazi zetu za ofisi ya Mufti ni kusimamia na kusimamia na kuendesha sehemu zote za misikiti, vyuo vya Qur'ani na madarisi za ilmu, na kuweza kuongoza baadhi ya jumuiya za Kiislamu zisizokuwa za kiserikali, na pia kujibu masuala ambapo ndio nyinyi masheikh mnatusaidia. Alhamdulillah, tunashukuru hatupati tabu. Kutatua migogoro, kutoa fatwa kubwa na ndogo, na alhamdulillah mnatusaidia kwa fatwa mbalimbali, kupeleka miongozo kwa Waislamu, na alhamdulillah mnatusaidia, ambapo tunaamini kwamba jumuiya ya maimamu sasa hivi imeshaandika kitabu cha kuweza kufahamisha watu wanandoa, kwa sababu wameona kwamba, au tumeona sote tunajua kwamba watu wanaacha sana, hawajui wanalofanya kwa ukosefu wa ujuzi na miongozo ya Kiislamu. Kwa hivyo tayari sasa hivi kufunza, kuwafundisha Waislamu misikitini na madarasini namna ya kukaa na mke na kuweza kutulia, kwa sababu mke kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni litaskunu ilaiha, uwe katika hali ya utulivu. Kwa hivyo tunakushukuruni kwanza kwa kuleta fikra hiyo ambayo kwa imefika ofisini kwetu kwa barua, na tunakushukuru sana alhamdulillah, na sisi tukashiriki pamoja na nyinyi, na inshallah tutafanya kazi pamoja na nyinyi mpaka Mwenyezi Mungu ajalie watu wetu wa taifa letu wafanikiwe kuweza kufahamu hayo, na Mwenyezi Mungu akujalie kheri na akupeni ujira waumini katika waumini waliotangulia. Sisi tunajua yaliyopo katika nchi na tumekuja hapa Si kwa vingine ila ni kushaurizana, na Waislamu wamesifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wamefanikiwa wale ambao kwamba amruhum shura bainahum. Kwa hivi na sisi tumekuja hapa kwa ajili ya shura. Na tazama mfano wa mwanamke aliyofanikiwa, kiongozi wa Saba, ambaye kuwa alipata barua kutoka kwa Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salam. Hakuijibu vile vile, hakuachia nini, lakini wala hakusema kitu, lakini aliitupa kwenye kabineti yake, akasema ma kuntu qati'atan amran hatta tashhaduni. Kwa hivi tazama namna alifanikiwa taifa lile na likaweza kuingia katika Uislamu, na hata nafsi ya yule bibi akaingia katika Uislamu, akasema aslamtu ma Suleiman, aslamtu ma Suleiman li rabbil alamin. Kwa hivi tukutia ili turejea katika Uislamu, turejea katika Qur'ani inasema nini. Ili tufanikiwe katika mambo maisha ya kidunia, turejee katika Uislamu unasema nini. Na hiyo haikuwa ile umma iliyotangulia tu mambo ya shura, lakini hata katika umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaambiwa washauri masahaba zake, washawiruhum fil amri wa aya hii washawiruhum fil amri, msifasiri kwa sababu nyinyi maulama wengine, na alhamdulillah nakujua ni takriban yote nakujua ni kwamba ni ulama. Wengine tumewasomesha alhamdulillah, na wamesoma na wanasomesha wenzao, Mwenyezi Mungu akubarikini. Wa iza azamta fatawakkal ala Allah, kwamba kwanza shawir fil amri, washawiru fil amri, kwanza lete shauri katika washahau masahaba zako. Na sisi ikiwa kuna hadithi inasema al ulama warathatul anbiya, ikiwa sisi labda tunaitwa ulama na kila ni warathu anbiya, na kila nabii alikuwa na ashabi na hawashi, basi na sisi hawashi zetu ni nyinyi ulama. Kwa hivyo tunakushauri, tunakuja hapo kwa ajili ya mshawara, na akasema Mwenyezi Mungu amemtumia kwamba washawiruhum fil amri, tena ndio baada mushawara, wa iza azamta baada mushawara fatawakkal ala Allah, hapo tekelezeni lile mloamua katika mshawara. Kwa hivyo na sisi inshallah tumekuja hapa kuweza kushaurizana na tukitekeleze kama nitakuja kusema baada ya mshawara, na tutafanikiwa. La khaba, Mtume anasema la khaba man istakhara wala nadima man istashara. Kwa hivyo majuto hatatujia baada ya hapa, ili atatujia nini? Mafanikio mazuri na furaha tu, madamu tumeshaurizana. Kwa ufupi sana, kwa sababu ya kuwa tuchunge wakati, wengine wanatoka Konde, wengine wanatoka mkoani mbali, tuchunge wakati. Kwa hivyo tumeeleza kwa ufupi maelezo yangu haya kwa ufupi ni kwamba zitatupwa hizi mada mbili, au hasa mada itakuwa moja tu, tutaitupa hapa, tutaileta hapa, usije utaileta hapa na tutaijadili, na inshallah tutafikia Mwenyezi Mungu atatufikisha, na inshallah itakuwa pale pazuri. Na kwa njia hivyo sina zaidi ya kuzungumza leo isipokuwa haya. Na kuna munkarati nyingi, kuna khafaya nyingi ambazo kwa zinataka kutengenezwa, munkara nyingi za kukatazwa. Kwa hivyo inshallah tutayafanya hayo baada, na tutafanya hayo kwa njia wajadilhum billati hiya ahsan, kwa njia kwa nzuri kabisa. Na kwa hiyo nasema mimi nafikia hapa, na mkutano wetu tayari uko wazi, tumeshafungua, na inshallah tuendelee katika makusudio tuliyokusudia. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Saleh Omar Kadhi ala hadhihi almauidha qasira baligha. Allah subhanahu wa ta'ala amjaze kheri kutokana na mawaidha haya ambayo yalikuwa ni mafupi lakini yenye kufikisha ujumbe, mawaidha ambayo yametuongoza au yanatuongoza katika kutuelekeza katika njia ya mafanikio, tukiwa kama sisi ni wanaharakati, tukiwa kama sisi ni maduati, Tukiwa kama sisi ni viongozi katika maeneo yetu. Mawaidha yake yametupelekea kwamba tuwe ni watu wa kuweza kufanya mashauriano. Kakumbusha kisa cha Balqis ambaye kapelekewa barua ya Nabii Allah Suleiman, lakini akakusanya watu wake, na wakati unapofanya ushauri fatawakkal ala ile unaloliazi unaondoka nalo, basi idha azamta fatawakkal ala Allah, tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala katika kila jambo ambalo liko mbele yetu, katika kila jambo ambalo tunalifanya. Kwa hiyo wa amruhum shura bainahum, na katika suala la mushawara linaweza likatoka kwa mkubwa kuja kwa mdogo, lakini pia linaweza likatoka kwa mdogo kuja kwa mkubwa, kama ambavyo tunakumbuka kisa cha Badri. Vipi Mtume sallama alishinda? Alikuwa khabiri, alikuwa ni mtu mdogo. Kwa hiyo na ofisi ya mufti hali kadhalika inapokea mushawara kutoka kwa wale mashehe na wanaharakati walioko katika jamii. Watafadhalu moja kwa moja insha Allahu taala, baada ya Mheshimiwa Mufti kutufungulia mkutano wetu huu, moja kwa moja mzungumzaji wa mwanzo Mheshimiwa Mahamudu Musa, naibu mufti Zanzibar, insha Allahu taala ataweza kuwasilisha mada yake na baadaye kumkaribisha mzungumzaji wa pili Sheikh Uthman. Fatafadhal Sheikh Mahmud.
Wala udwanan illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Insha Allah, mada yangu sio ngeni, ni katika lile neno ambalo nililitamka mwanzoni kwamba lengo ni kukumbushana. Bila shaka waliopo mbele yangu au mbele yetu ni maulama. Kwa hivyo mimi ninachotakiwa ni kuichokoza tu mada yenyewe. Hilo ndo nalotakiwa, nihudhurishe mada. Tunataka kuzungumzia jambo hili basi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba akatuleta hapa duniani tuishi kwa ajili ya kumwabudu. Tuishi kwa ajili ya kumwabudu. Katika ibada hii wapo ambao wataitekeleza vizuri na wapo ambao wataipuuza. Kwa vile ni amri, wapo ambao wataitekeleza vizuri kama inavyotakiwa na malipo yao yamewekwa wazi kwamba atakayetii atalipwa hichi na atakayekataa kutii basi mwisho wake hautokuwa mzuri. Kabla ya kuendelea na mada, Sheikh ametuambia kwamba alitutaka tuwaite mashehe ili tushauriane, tukifahamu vizuri sana nafasi yenu mashehe katika jamii, kama alivyosema al-ulamau warathatul anbiya. Kwa umuhimu wa nafasi yenu, kwa Kwa mtu mmoja mmoja, umuhimu wa nafasi yenu katika familia, umuhimu wa nafasi yenu katika jamii na umuhimu wa nafasi yenu katika nchi nzima unafahamika vizuri sana. Ndiyo maana Shekhe akatuagiza kwamba tuje tukae pamoja tushauriane. Na kitu ambacho kimetufanya tukutane kushauriana ni yale yanayojitokeza katika jamii yetu ya nchi yetu Unguja na Pemba, hasa katika kipindi hichi cha karibuni cha miezi mitatu minne, yamekuwa yakitokea mambo uhakika na ukweli wake nyinyi mnayajua zaidi, kwa sababu ndiyo mlio katika jamii kuliko sisi tunavyoyafahamu. Sisi tunapokea taarifa na kawaida ya taarifa tunaifahamu. Inawezekana taarifa hiyo ikawa sahihi, na inawezekana ikaongezwa chumvi kidogo, na inawezekana jambo halipo kabisa. Sasa tumekutana hapa ili tupate yale yaliyo katika jamii, nini kinachoendelea, tukeshe tuone sababu zake ni zipi, mwishowe kabisa tuseme tupitie njia gani ili kuweza kuitoa jamii ilipo na kuipeleka mahali sahihi. Hilo ndilo kusudio letu la shura yetu ya leo. Sheikh amezungumza kwa kugusia kwa mbali kabisa, lakini mimi nimeona nijaribu kuiongezea kidogo ili kuwapa fikra zaidi. Sisi kama Waislamu tunajua kwamba Uislamu una maamrisho yake na una makatazo yake. Uislamu kama ni dini, ni mfumo wa maisha. Ndani ya mfumo wa maisha kuna haki na wajibu. Uislamu kwa umadhubuti wake umeweza kupanga haki za mtu mmoja mmoja, haki yake kwa ndugu yake, haki yake kwa jirani yake, haki yake kwa wote katika jamii mnaoishi katika jamii moja, ukiwa Muislamu au si Muislamu. Zote haki hizi zimezingatiwa katika Uislamu. Nyinyi ni maulama, sitaki niseme Muislamu kwa Muislamu ana haki gani, Muislamu mwanamme kwa mkewe ana haki gani, mke kwa mume ana haki. Zote hizi tunazifahamu, tumeshasomeshwa katika madarasa. Mimi ninachogusia kwamba tufahamu kila mmoja katika jamii ana haki yake. Tukishalifahamu hili, nadhani itatosha kuwa ni mwongozo madhubuti, iwapo kama tutaifahamu kikweli kweli. Kama sheitani hakutuingilia katikati akatudanganya, kwa sababu hiyo ni kazi yake ambayo sote tunafahamu, kaiahidi mbele ya Allah kwamba nitakwenda huko kuwapoteza. Sasa la muhimu kuzingatia kwamba mwongozo wa Allah ni huu, sheitani nimpe mgongo. Bila ya hivyo tutaingia katika makosa, ndugu zanguni. Kwa kugusia kidogo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katuagiza kwamba tumpe kila mwenye haki haki yake, wa a'tu kulla dhi haqqin haqqahu.
Haki ya Muislamu kwa Muislamu zipo nyingi tunazifahamu, mimi nazitaja tu. Haki ya Muislamu kwa Muislamu, ana haki ya kuishi. Yani ni makosa mtu kumuua mtu mwingine, yani kila mtu ana haki ya kuishi. Haki ya imani, kila mtu ana haki ya kuamini kwamba Allah ndiye muumba, au akiamini vinginevyo hiari yake mwenyewe, kwa sababu mwongozo umeshatolewa. Haki ya kumiliki, kila mtu ana haki ya kumiliki mali na mwongozo upo wa haki katika kumiliki mali. Haki ya heshima, kila mmoja anapasa aheshimiwe. Yote haya zipo dalili za wazi, mimi sitaki nizitaje, mimi nataka niziguse tu, na nimeshazigusa, kila mmoja ameshakumbuka. Lakini ninachotaka kusema, je, haki hizi ndani ya jamii yetu zinapatikana kwa mtu na mtu, kwa Muislamu na Muislamu, au leo tumekuwa tukizivuruga? Kila mmoja anastahili heshima, ni wajibu wake aheshimiwe na mtu mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hijjatul Wadaa anatuambia kwamba inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haram ka hurmati yaumikum hadha fi shaharikum hadha wa fi baladikum hadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaaga katika Hijjatul Wadaa. Sote tunafahamu ilichukua muda gani akaondoka duniani. Basi maneno haya ndiyo yakariri hapa, aliyasema katika mkutano huo wake wa mwisho. Mali ya mtu ni haramu kuila au kuiharibu pasi na ridhaa ya mwenyewe. Kumuua mtu ni haramu pasi na sababu za kisheria. Sote tunazijua ni sababu zipi zinazoruhusu mtu auliwe. Heshima ya mtu ni lazima ilindwe, kwa kila mmoja alinde heshima ya mwenziwe. Kwa hivyo nimesema jamii yetu tuiangalie hizi haki hizi ambazo zimetolewa katika Uislamu. Je, tunazitekeleza jamani, au leo tunazivunja? Kama tunazivunja, sababu ni zipi? Kwa hiyo kila mmoja wetu, mimi kazi yangu ilikuwa ni kuchokoza tu, ila nachokuombeni mwishoni kabisa, tutatakiwa tuiangalie jamii yetu na tutoe maarifa tulionayo kuhusu jamii yetu na tuweze kufikia lengo. Baada ya kusema hayo machache, nikuombeni kwamba lile ambalo nimelikosea